Mambo vipi? Bwana ni Professor Thomas Philipo hapa. Sasa leo ninapenda kushare strategy hii ya day trading kwa wale wanae trade forex. Si kwamba hujui ku trade forex au sio kwamba na analysis unazozifanya kwamba ziko sahihi, lakini soko la forex linahitaji vitu vingi sana. Ukiwa kama trader unapaswa uwe complete knowledgeable, uhakikishe kila eneo umecover kila kitu kinachohusiana na technical analysis na fundamental analysis, vile vyote vya msingi uwe navyo kichwani, ili kwamba unapoona chati kama hii uweze kuskani na uweze kujua nini kinachoendelea na utambue kwamba ni muda gani na ni saa ngapi na ni majira gani, miezi gani, huu ni mwezi gani, unaona. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kitu kinachoitwa day trading. Hii ni moja strategy zile za Inner Circle Traders ICT kwa upande wa forex. Sasa kama kawaida yetu tunatumia strategy nyingi sana kuweza kufanya analysis, na ziko strategy zingine ambazo zimekwisha toka rodini kabisa, lakini kwa strategy ambazo sasa hivi zinaweza zikakupa manufaa ni hizi za ICT, Inner Circle Trading. Lakini hapa tunajaribu kuangalia day trading. Day trading manake wewe unatafuta profit ndani ya siku moja, unafunga. Siku inapoenda unakuwa umeshafunga na faida au na hasara. Hiyo ndo maana nzima ya day trading. Sasa unapaswa ufanye timing, yani unapofanya day trading unafanya timing, unaona eh? Unafanya timing kwenye hilo soko ni mradi uweze kuchukua profit either ya masaa 4, 3, lisali moja, inategemea na lot size unaweka na mtaji wako uliokuwa nao na ume plan nini katika trading plan yako. Sasa kama kawaida tunafahamu kuna session kuu tatu ambazo ni Asian session na London na New York. Sasa katika Asian session ziko mbili, kuna ile Sydney ya Australia na ile ya Tokyo ya Japan. Hizi huwa kwa tafsiri nyepesi huwa zinaanza pamoja. Kuna moja inaanza saa 7 ya usiku kwa majira yetu, na kila session ina sustain kwa saa 8. Kwa hiyo hii Asian session inafunguka saa 7 na nyingine inafunguka saa 8. Kwa hiyo ita close saa 3 asubuhi na nyingine ita close saa 4 asubuhi. Baada hapo itaingia London session. Sasa kuna nini kinatokea pale soko linapofunguka? Soko linapofunguka kama vile unavyoweza kuona, ukiona hapa kuna range high na range, kuna range high na range low. Unaona hiyo sehemu yenye rangi ya njano manake ni ile session ambayo imeshafunguka. Na time frame tunayotumia katika kufanya day trading mara nyingi tunatumia time frame ya dakika 15. Sasa soko linapofunguka kuna nini kinafanyika? Soko linapofunguka kwanza kuna ile direction ya kwanza inakuwa sio movement sahihi. Ile saa 6 usiku soko linapofunguka, soko la forex, ile direction ya kwanza inapoelekea inakuwa sio movement sahihi, kwa asilimia 90 inakuwa hivyo. Baada ya hapo hii Asian session inatumika kama ranging market. Kwa hiyo ina range high na range low, ina consolidate. Ikifunguka, ikija ikifunguka London session, let's labda eneo hili la hapa hapo ambapo imeisha, utakuja utagundua market iliondoka hapo na kuelekea huku juu, kuna sehemu imeenda. Hilo eneo ni la manipulation, maanake market maker wanafanya manipulation, na muda huu ukichunguza vizuri inakuwa ni saa 3 asubuhi na saa 4 asubuhi na mpaka saa 5. Kwa hiyo wanatumia London session kufanya manipulation. Baada ya hapo itafanya distribution. Distribution ni ile distance ya kutoka huko juu na kuelekea huku kote huku chini unakoona. Hapo market inakuwa imefanya distribution. Kwa hiyo mpaka hapo umeweza kupata concept nzima ya Asian session. Sasa unapo trade kwa kutumia session, wewe ukifanikiwa tu kuchora session yako, Asian session yako inapofungukia na mpaka pale inapofungia, basi unakuwa na uwanja mkubwa wa kuweza kutengeneza profit kwa kufanya timing, kwa sababu kama itafungua hiyo session Imefungua, imerange high, imerange low, lakini baadaye ukaja ukagundua imeachwa sehemu, kuna sehemu imeenda na zile candlestick zake kuna wakati zinaenda kwa spidi sana, alafu inakuwa kama hii nini Asian session inakuwa imeachwa nyuma kidogo, basi ukaenda kujua kama hivyo unavyoweza kuona hapo bearish direction iko karibu. Kwa hiyo hapo itakuja ita trap wale retail traders, then watafanya distribution kutoka huko na kushuka mpaka huku kama vile unavyoweza kuona kwenye hichi kibox unachokiona hapa. Nimechagua hii setup maana ninaweza kuitolea maelezo vizuri zaidi kuliko ni zile ambazo ziko current kwenye market muda huo. Sasa ninatoa hii kama mwongozo, lakini wewe utakachokifanya, kwa sababu unajua Asian session huwa zinafunguka muda gani, utachora hiyo range yako ya Asian session, then katika time frame ya dakika 15 utaangalia ile price inavyoelekea mpaka kufika ile majira ya saa 3 asubuhi, saa 4 pale unaanza kuweza kutafuta entry. Kwa hiyo utachunguza kwa makini sana na kujua nini kinachoendelea sokoni ili uweze kufanya entry yako kwa ajili ya nini, ya trading yako. Profit unaweza ukachukua ya masaa 4, masaa 2, inategemea na movement itakavyoelekea katika ile distribution. Kwa hiyo hii unayoiona hapa kwenye hicho kibox ambacho nimekuwekea hapa, hii manake ni London session. Kwa hiyo muona market ilivyofunguka hapa, ilivyo range high na ilivyo range low, baada hapo ikamove kidogo huku. Huko iliko move manake hiyo ni manipulation, sio mwelekeo sahihi wa wewe kuweza kuplace order yako. Unaona? Alafu baada ya hapo utashangaa market inaanza kuchange direction. Wengine wanasubiria market mpaka ije ivuke hapa, ivuke hichi kieneo, yaani imerange high kule, imerange na chini, lakini baadaye anasubiria ije ivuke mpaka hapo ndipo achukue profit kuanzia eneo hilo la hapo na kushuka huko. Lakini wengine wanasubiria ikiwa kwenye eneo hili hili imeshapanda kule juu, afu imekuja imerudi tena hapo. Kwa hiyo anajua haiwezi tena kwenda kule juu, kinachofuata pale atashuka nayo mpaka huku. Kwa hiyo kila mmoja na namna anavyoweza kutafuta confirmation ya kuweza kutrade. Hii inakuwa ni kama ramani. Hapa ninatoa kama ramani. Sasa tukija tukiangalia kwenye chati hii hapa, Asian session imerange high hapo na imerange low hapo. Alafu baada hapo kwenye hii hapa ni London session imefunguka. Kwenye London session unakuja unagundua kwenye range high market ikapanda juu kidogo. Hilo eneo ni la manipulation, na huo muda unakuwa ni saa 3 asubuhi, saa 4, saa 5, ikiwezekana mpaka saa 6 inaweza kufanya consolidation ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe unaanza ku experience session trading kuweza kufanya day trading yako. Wapo wanayechukua profit kwenye hiyo Asian range, range high, range low, wapo wanachukua profit, lakini wapo wengine wanakuja na place order zao majira ya saa 4, saa 5 baada ya hiyo manipulation. Wapo wengine wanavizia ile candlestick ya saa 10 jioni, ile ya masaa 4 ile, anachukua profit yake pale ndani ya masaa 2 anaachana nayo. Kwa hiyo inategemea na mtaji wa mtu na lot size aliyokuwa nayo. Sasa hii ni ramani yetu. Ili eneo la hapa ni Asian session. Huku juu ni range high na huku ni range low. Baada ya hapo London session ilivyofunguka hapa, market ikafanya manipulation. Ndio maana ya hii M unayoiona hapa. Jamani, moja ya vitu vitamu kabisa kuvifanyia analysis ni pamoja na michoro kama hii ya chart. Yaani hii ndio inatoa dira kuliko mtu anaweza kufikiria. Unaona hii M hapa, manake hii ni manipulation, yani market maker, wale smart money traders wanafanya manipulation kama vile unaweza kuona hapa wanafanya manipulation. Baada hapo London session either ikiisha inaweza ka overlap pamoja na New York session inayokuja kufunguka saa 9. Sasa kama nilivyosema, hii London session manipulation huwezi jua inafanyika kwa muda gani, maana wanatumia akili nyingi sana. Kuna wakati anaweza akatumia candlestick ya lisali moja ile ya saa 3 asubuhi ya saa 4 hiyo hiyo kufanya manipulation afu akafanya movement. Kuna wakati anaweza akatumia Hiyo ya saa 3, saa 4, saa 5 ana consolidate tu kule, ana move move tu humo mpaka saa 6, mpaka saa 7, saa 8, mpaka saa 9. Yeye anafanya manipulation. Ile saa 9 tu inapoingia tayari pale ndo anafanya maandalizi ya kufanya distribution, ambapo tayari New York session inakuwa imeshafunguka. Anafanya distribution mpaka huko, alafu baada hapo anakuja ana close. Hii D hapa inawakilisha distribution, manake wanafanya distribution. Sasa huu mchoro unaoona huku huu manake ni candlestick ya day, huku ni time frame ya dakika 15, huku ni kwenye day. Shape yako inakuwaje baada ya soko kufunguka? Hii hapa Asian session inafungukia katika Asian session ile saa 7, saa 8 imefunguka saa 6. Baada ya saa moja Asian session zinaanza, ile ya Sydney na Tokyo. Ikishaanza hapo market ukiona imeelekea huku hapo, baada ya kufanya ranging, imefanya ranging afu then imeelekea huku, manake sasa hii ni London session, manake hapa ni manipulation. Alafu kutoka kwenye manipulation anafanya distribution, anatoka huku huku alipo anakuja mpaka huku ana distribute. Hiyo ni candlestick moja ya day, in time frame ya day ana distribute. Alafu akisha distribute anashuka kidogo, anakuja na close hapo kwenye yako kanani unapopaona hapo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshapata concept nzima ya Asian session. Si kwamba haujui kufanya trading, isipokuwa kuna kitu ambacho nitakuja nikwambie hapo kwamba kwa nini watu wanapata loss. Sasa hapa amejaribu kutuongoza, anatuambia kama ni bullish movement, maanake Asian session inapofunguka hapa, maanake hii hapa ni kile kieneo cha range high, range low kwenye Asian session. Ikishafika hii ni time frame ya day, na hiyo ni mfano wa candlestick ule wa bar chart. Ikishafika hapa, manake hii hapo tayari tuko kwenye London session. Hiyo ni London session na ana manipulate, market maker wanafanya manipulation. Baada ya hapo wana distribute kutoka huku kwenye London session mpaka huku, alafu then anakuja na close hapa. London session ikiisha, either atengeneze movement kwenye New York. Maanake hapa sasa movement yetu sisi kwa kuwa imetoka huku kuja huku, hiyo inakuwa ni bullish. Hii hapa ni kinyume chake, hii ni bearish. Asian session imefunguka hiyo hapo. Ilivyofunguka hiyo hapo, haka kaeneo haka unakokaona hapo, maanake Asian session inafanya ranging, range high na range low. Baada ya hapo anaiacha ile session kidogo, amepanda huku juu, maanake hapo anafanya manipulation, alafu then ana distribute kutoka huku mpaka huku, anafanya distribution. Akishafanya distribution, baadaye anakuja na close hapo. Kwa hiyo ina close kwenye New York session. Kila session ina sustain kwa masaa 8. Hapa sasa ndio ule mfano wetu wa chati kama vile unavyoweza kuona Asian session hiyo hapo, manipulation hiyo hapo. Baada ya hapo, hii ni London session. Hii L unaiona hapa, maana yake ni London session. Unaona? Sasa wewe kazi yako kubwa ili uweze kuchukua profit humu inabidi ufanye timing. Yani inabidi ufanye timing. Baada ya hapo akaja akadistribute mpaka huko. London session zinakuja zina overlap na nini? Na New York session, then zinakuja zinatengeneza movement ya namna hiyo. Kwa hiyo profit ambayo unatarajia wewe unatarajia utoke nayo hapa mpaka hapa. Ikisha hiyo hapo funga. Hiyo ni time frame ya dakika 15. Katika time frame ya day ambaye ni bar chart ndio hiyo unaiona hapo. Asian session yako imefungukia kwenye hiyo hapo. Manipulation ikaja huku, distribution ikaja mpaka huko, then ikaja ikaklozia hapo. Ikaja ikaklozia hapo. Ile niliyokuonyesha ilikuwa ni ya bullish. Asian session imefunguka hiyo hapo. Ilivyofunguka imerange high, imerange low, baadaye ikaja ikafanya manipulation hapo. Baadaye ikafanya distribution ikashuka mpaka huko. Kwenye ile London session kama imeoverlap na New York session, basi inatengeneza structure namna hiyo. Alafu Asian session imefunguka hapo kwenye time frame ya day, na hii ni Hii ni ile candlestick ya day ambayo ni bar chart. Alafu baada hapo imerange high, imerange low, then ikaja ikafanya manipulation huku. Alafu baada hapo ikaja ikafanya distribution mpaka huku. Alafu kwenye New York session ikarudi ikaja ika close hapo, unavyoweza kuona hapo. Sasa kwa nini watu wanapata loss? Si kwamba hujui kutrade. Wakati kinatokea kitu cha namna hii, Asian session inapo range high na inapo range low, market inapokusudia kufanya manipulation, wakiona kwamba hakuna watu ambao wamenaswa hapo, hakuna liquidation ya kutosha, yani hakuna stop losses za kutosha hapo, wanachokifanya hakuna watu wale sell, manake niseme wale buy, kama hakuna watu wale buy, maana hapo wanakuwa trapped wale watu wale buy. Wanachokuja kifanya wale jamaa, wanageuza huu kuwa ndio mwelekeo sahihi. Kwa hiyo anapanda mpaka kufika kwenye distance fulani, akabalance pip zake tu, hata kama ni pip 70 au 40, na akazibalance pale, alafu baadaye anakuja anaibalance ile movement inaweza kaishia hata eneo hili hapa. Kwa hiyo unakuja unagundua baada ya Asian kufunguka, upande wa manipulation na upande wa distribution unafanana distance. Kwa moja kwa moja market maker wamekuwa wamefanya uhuni. Shida ni kufanya trapping kwa wale retail traders. Hicho ndicho kitu ambacho kinachofanya watu wanapata loss kwenye soko la forex. Ndio maana katika kutrade forex kunaonekana kuwa kuna changamoto kubwa zaidi kuliko ni mtu akifanya trading nyingine yoyote ile ya either labda ya cryptocurrency. Wanayefanya trading za cryptocurrency wao wanakuwa na uwanja mkubwa zaidi wa kupata faida kuliko ni wale watu wanayetegemea zaidi forex, hizi fiat currencies. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshafahamu namna ya kuweza kufanya day trading kwa kutumia hizi session. Amini ninachokwambia, ukiwa makini sana kusikiliza hicho kitu na ukakifanyia kazi, ukafanikiwa tu ukachora hii Asian range vizuri, pale inapofungukia na mpaka pale inapoisha, unaanza kuwa makini na kuangalia price inapoelekea. Uzuri wa hii day trading, kwa sababu stop loss yako inakuwa karibu sana, pip 10, pip 15 mpaka 20, lakini reward yake inakuwa pip 50, kuanzia pip 40, 50, 60 mpaka na kuenda mpaka 100. Kuna wakati pair zinakuwa na movement hizo, kama zile pair za GBP zinakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza pips katika muda mfupi. Kwa hiyo kama vile unavyoweza kuona, na hii unaiona hapa, hii ndiyo candlestick yako ya day trading. Hizi zingine zote unazoziona ni za time frame ya dakika 15. Kwa hiyo time frame ya dakika 15 kwenye day ambapo kuna masaa 24 panakuwa na candlestick moja, na hii ndio formula yake ilivyo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshapata picha namna ya kuweza kufanya day trading. Manake unachukua faida kwa kufanya timing. Unachukua faida kwa kufanya timing. Nimetumia chati hii kwa sababu ndio naona imekaa vizuri zaidi kuweza kuitolea maelezo na wewe uweze kuelewa. Sasa unapaswa utumie demo account ku experience hichi kitu, itategemea na uwezo wako na spidi yako ya kuweza kuelewa na kutambua hizi chati zinaendaje. Ukiwa mzoefu kama mimi kuna wakati huwa sichori hata price action. Nikishaangalia tu hivi macho yanaskani, najua hapo kuna mambo gani yamefanyika, kuna nini kimefanyika, sasa hivi ni saa ngapi. Baada inaingia sokoni tu moja kwa moja yani. Haina haja ya kuchora chora sana mistari, labda ile strategy yangu ya key level strategy huwa ili inalazimu nichore, lakini zingine labda kama ina utata sana basi ndo pale nachora. Lakini hii nikishachora Asian session mimi inatosha. Najua tu sasa hivi ni saa 4 asubuhi au saa 5, najua ni session gani iko sasa hivi na kuna kitu gani kinafanyika sokoni. Kwa hiyo unafahamu kwa wapi niingie sokoni, wapi nitoke. Wengine wanaingia sokoni candlestick ya saa 10 ile jioni. Pia market maker wana tabia ya kuifanyia. Kwa hiyo wewe unafanya timing baada ya hii Asian range, lakini Kulingana na changamoto kubwa sana za hizi Asian session, hizi London na New York session, kuna wengine wanachukua profit kwenye Asian range. Hiyo hiyo Asian range watu wanachukua profit ya kutosha. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri utakuwa umeshanipata.